Familia moja kijijini Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, inaishi kwa hofu baada ya radi kupasua mti mkubwa vipande vipande. Familia hiyo sasa inawataka wazee wa vijiji kuandaa tambiko maalum ili kuepusha madhara wanayosema huenda yakawakumba hivi karibuni. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame ana undani wa taarifa hiyo.
Wanakijiji wanafika kwa zamu kujionea maajabu katika boma la Joshua Wanyonyi kijijini Misikhu. Mvua iliyonyesha jana iliandamana na mgurumo wa radi wanaosema ilisababisha wanachotazama. Mti wa zaidi ya miaka 20 ulipasuliwa vipande.
Ona kweli mti ambao ulikuwa karibu kwa nyumba yetu, katikati nyumba ya vijana na yetu umeanguka, na kila mahali kuna vipande, ni kama umepasuliwa tu.
Kusimama kuangalia na kutana na kuni ziko kwa mlango ya jikoni. Na shangaa tuliingia kwa nyumba hakuna kuni, hizi kuni zimetoka wapi? Kuangalia huku hii mti imepasuka vile imepasuliwa namna hii. Sasa tukashangaa na hii mti ilipanda 1998.
Majirani wanasema wamehofishwa na tukio hilo na sasa wanataka tambiko maalum lifanywe ili kuepuka maafa kijijini.
Na kwa kimila zamani, wazee wa zamani walikuwa wanatafuta wazee wa zamani wenye wanajua dawa. Kwa Kibukusu sisi tulikuwa tunaita lunyasi, mnanawa hapo tena, mkimaliza hivyo na wanachukua wanapeleka kila upande. Hiyo ndiye ilikuwa inafanya ati mvua isirudie.
Lazima niulize wazee ni kitu gani tutafanya na ama hatua gani watafa. Manake mimi nilikuwa nje kwa kazi ya jeshi, sina kimila sijui sana.
Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.